Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu, ni matumaini yangu kwamba siku yako ya Jumatano imekuwa sawa kisa sawia na changu, ndiposa nami na karibu ni kupashe kiundani kile ambacho tumeweza kukuandalia jioni hii ya leo. Ni mengi, lakini mwanzo ni yaliyomo. Serikali kuwatumia maafisa wa usimamizi kuwasajili Wakenya kwa mpango mpya wa bima kabla ya uzinduzi siku ya Jumanne.
Every regional commissioner will be responsible for their region. The returns from your region, which must be provided daily, will be your responsibility. Every county commissioner, the same. Every DCC, the same. And if we do this, the 12 million target will be met very easily.
Rais Ruto adokeza kuwa watu walio chini ya miaka 34 ndio wanaambukizwa ukimwi kwa haraka.
The majority of new infections occurring among those under 34 years. The HIV/AIDS epidemic continues to disproportionately affect vulnerable groups, including women, girls, adolescents, and key populations exacerbated by healthcare inequalities, stigma, and discrimination.
Kamati maalum kubuniwa ili kuratibu mikakati ya wahadhiri kurejea kazini.
We have formed an interministerial negotiating committee that will be led by my Ministry of Labor. This team to sit down from tomorrow morning here in my offices from 9 o'clock. And they will sit here and I will lock the door and lock them in here until they find a solution.
Na katika Undugu na Kilimo tunakuletea mbinu bora ya ukulima wa zao la kabeji.
Cabbage inakaanga kwa shamba kutokea siku umepanda, umefanya transplanting kutoka kwa nursery, inachukuanga muda wa miezi 3. Hii ukulima ni ukulima inaletanga pesa na ni kitu inatumika na binadamu siku nenda nyingine, asubuhi, mchana na usiku.
Ukiniita Zablon Macharia nitaridhika. Na una mwanya wa kulonga nami 0782 705 705. Swali letu la siku hii ya leo ni hili: je, unaelewa kuhusu ile bima mpya ya afya ya SHIF? Je, unaelewa utendakazi wa bima mpya ile ambayo ni ya SHIF ambayo itakuwa inazinduliwa wiki ijayo? Unalonga nami 0782 705 705. Nitakuwa naye Priscilla Mwangi tayari kwa taarifa hizi kwa lugha ya alama. Nasema karibu. Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki amesema kuwa serikali inalenga kuwatumia wazee wa mitaa, machifu na maafisa wa usimamizi kufanikisha zoezi la kuwahamasisha na kuwasajili Wakenya kwa mpango mpya wa bima ya SHIF. Serikali inasema Wakenya wengi hawana ufahamu kuhusu mpango huu mpya wa bima ya matibabu. Kulingana na Waziri wa Afya Daktari Deborah Barasa, Wakenya milioni 1.6 wamesajiliwa kwa mpango huu ambao unatarajiwa kuzinduliwa rasmi tarehe 1 mwezi Oktoba mwaka huu.
Kadri muda unavyosonga kuelekea uzinduzi wa mpango mpya wa afya nchini utakaochukua nafasi ya hazina ya NHIF tarehe 1 mwezi Oktoba mwaka huu, serikali iko katika matayarisho ya lala salama kwa ajili ya uzinduzi huo. Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki sasa akidokeza kuwa serikali ya kitaifa inapania kuwatumia maafisa wa utawala katika zoezi la kuwahamasisha na kuwasajili Wakenya katika mpango huo.
This exercise will be done, of course, through the leadership and coordination of NGAO officials, but with The cooperation and involvement of the 110,000 community health promoters who have been deployed by this same national government in partnership with county governments across the country, so that the exercise is seamless and is easier. And between the 106,000 elders and the 106,000 or 110,000 CHPs, I think this is a team that will deliver this thing in record time.
Katika mkutano wa pamoja kati ya Wizara za Usalama wa Ndani na Afya, Kindiki amesema kuwa afya bora kwa Wakenya wote ni kati ya nguzo tano za serikali ya Kenya Kwanza. Hivyo basi mpango huo sharti utekelezwe kikamilifu na kuwapa Wakenya afueni ya kupata matibabu kwa gharama ya chini.
I am persuaded that going by the very, very thorough background work that has been done by His Excellency the President, his economic team of advisors, the Ministry of Health, for the past 2 years, I am persuaded beyond doubt that this time round, the country has got this matter right.
The four pillars, one of them was the sustainable health financing mechanism, so that the Ministry of Health has a self-sufficient and autonomy in terms of finances, so that we can always have money and we are not depending on the exchequer.
It is very important that we take this action now, and we put everybody in one pool, one insured system, one provision system, because that burden, when that burden happens and that person needs to go to India and they need 5 million shillings, all of us have to put that money. And that money is we are taking out of other economic activity. The disease burden and the financial cost of that disease burden might actually overwhelm us.
Na huku serikali ikilenga kuwasajili Wakenya milioni 12 kufikia mwishoni mwa mwezi huu, Wizara ya Afya inakiri kuwa Wakenya wengi hawana ufahamu kuhusu mpango huo wa afya, kwani ni Wakenya milioni 1.6 pekee wamejisajili hadi kufikia sasa.
At this point, the priority again is to get all households registered and make contributions in readiness for 1st of October. Our target, as has been said, 60% of households, which means 12 million households. And so when you look at households, we expand to around 36 million Kenyans.
Kulingana na Waziri wa Afya Daktari Deborah Barasa, japo kila kitu ki shwari kwa ajili ya mpango huo, serikali haiko tayari kuanza utekelezaji kabla ya Wakenya kutoka maeneo ya mashinani hawajahamasishwa vya kutosha kuhusu mpango huo mpya wa afya. Victor Kayanda, Undugu TV.
Taarifa ile ya Kayanda inanipa ruhusa nzuri ya kukushirikisha mara nyingine katika makala haya ya Undugu Matukio. Je, unafahamu kuhusu utekelezwaji wa bima mpya ya afya ya SHA kutoka ile ya awali ya NHIF? Unaelewa jinsi ya utekelezwaji wa bima hii mpya? Nitakuwa nasoma jumbe zako 0782 705 705. Sasa nikupashe mengine ya Rais William Ruto amesikitika kuwa watu walio chini ya umri wa miaka 34 ndio walio kwenye hatari kubwa ya kuambukizwa virusi vya ukimwi, hasa wasichana na wanawake, akipendekeza kuwepo kwa nyongeza ya ufadhili kutoka kwa mashirika mbalimbali ikiwemo Umoja wa Mataifa ili kukomesha maambukizi ya virusi vya ukimwi ifikapo mwaka 2030. Umoja wa Mataifa umeahidi kuendelea kukabiliana na maambukizi haya, wakisema tayari watu milioni 34 wanaendelea kupokea matibabu hasa katika mataifa ya Afrika. Taarifa ile nilikuandalia hapo awali. Asilimia 91 ya watoto walio na virusi vya ukimwi ulimwenguni wanakisiwa kutoka katika mataifa ya bara Afrika.
Multilateralism is under threat.
Tatizo hili limeenea kiwango cha kuwa watu wengi walio chini ya umri wa miaka 34 wanakisiwa kuwa wanaambukizwa virusi vya ukimwi kwa haraka.
Kufikia sasa wanawake na wasichana wachanga wanaaminika kuwa kwenye hatari ya kuambukizwa, haya yote yakichangiwa na ufukara.
The majority of new infections occurring among those under 34 years. The HIV/AIDS epidemic continues to disproportionately affect vulnerable groups, including women, girls, adolescents, and key populations exacerbated by healthcare inequalities, stigma, and discrimination. This intersection of adversities highlight the urgency of scaling up multilateral interventions to address the compounded vulnerabilities faced by these groups. We are at a critical juncture where traditional strategies are insufficient to keep our goals of ending AIDS by 2030.
Akihutubia kongamano la kukabiliana na maambukizi ya ukimwi katika kongamano la Umoja wa Mataifa, Rais Ruto amependekeza kuwepo kwa nyongeza ya rasilimali hitajika ili kukabiliana na maambukizi haya.
95% of people know their HIV status in Kenya. 102% of those diagnosed are receiving treatment, and 97% of those on treatment have achieved viral suppression. Despite a 65% reduction in AIDS-related deaths since 2013, the incidence rate remained at 0.39% per 1,000 people in 2023.
Haya yakitendeka, Umoja wa Mataifa umeahidi kuendelea kushirikiana katika kukabiliana na maambukizi haya ya ukimwi, wakisema kufikia sasa takriban watu milioni 34 wanaendelea kupokea matibabu. Usemi huu unajia wakati ambao kati ya watu milioni 34 walio na virusi vya ukimwi ulimwenguni, asilimia 69 wanatoka bara Afrika.
Nearly 31 million people who are already on treatment, and we commit to reaching the 9 million people not yet reached.
Kutoka Marekani na rejea hapa nchini na wapata viongozi wa Azimio la Umoja wamepinga vikali mpango wa kubomoa makazi katika mtaa duni wa Kibra jijini Nairobi ili kutoa nafasi ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, viongozi hao wamesema wataelekea mahakamani kupinga mpango huo hadi pale serikali itakapotoa mpango wa jinsi waathiriwa watakavyopata fidia ya kupata makazi mbadala. Viongozi hao wamezungumza walipozuru eneo la Kibra ambapo serikali inapania kuendeleza mradi wa nyumba za bei nafuu punde tu mradi wa Soweto utakapokamilika.
Tuko na court order. Tunataka Ruto na wizara ambayo inahusika wafuate maagizo ya mahakama kusema hakuna mwananchi atabomolewa nyumba kabla kula kuona wale vile wanaweka wale ambao wamejengewa.
NHIF ilikuwa inafanya kazi. Hawa jamaa wakakuja wanabadilisha NHIF ati wanaleta SHIF. Hii pia Bwana Adani ameingilia huko sekta ya afya. Leo tunaambia Bwana Ruto na marafiki zake wa Adani, tuko kotini, hatutawaruhusu wanyakue JKIA.
Nikisalia na hayo, Rais William Ruto amesema kuwa taifa la Kenya limeipa kipaumbele swala la uboreshaji na ukuzaji wa teknolojia kwa kiasi kikubwa. Katika ufunguzi wa mkutano wa 41 wa kimataifa wa hifadhi ya sayansi na uvumbuzi jijini Nairobi, naibu wa rais Rigathi Gachagua amesema kuwa Kenya ina uwezo wa kutumia akili unde kuboresha ukulima, afya, utalii na hata sekta ya kibiashara. Utumizi wa teknolojia unatarajiwa kufaidisha uchumi wa mataifa yote duniani kwa dola trilioni 15.7 ifikapo mwaka 2030 kama anavyoarifu Frederick Wambua.
Juhudi za serikali ya kitaifa kuboresha na kukuza huduma za teknolojia nchini zinaendelea kuonekana kwa kiasi kikubwa.
Leo hii naibu wa Rais Rigathi Gachagua akifungua mkutano wa 41 wa kimataifa wa hifadhi ya sayansi na uvumbuzi jijini Nairobi. Kupitia kwa video, Rais Ruto akisema kuwa taifa la Kenya liko kipaumbele kwenye azma ya kukuza mifumo ya kiteknolojia nchini.
Kenya is at the forefront of initiatives driving technological advancement and fostering a dynamic ecosystem for both startups and established enterprises.
Demographics, entrepreneurship and technology, defining the frontiers of future economies, underscore the government of Kenya's strategic focus of adopting and integrating ICT to power and drive sustainable socio-economic transformation. This is as envisioned under our development blueprint of Vision 2030, which also aligns with Agenda 2030 of the United Nations.
Naibu wa Rais akisema kuwa utumiaji wa akili unde kukuza kilimo, kuboresha afya, kufanyia biashara na pia kuvutia watalii, taifa la Kenya lina uwezo mwafaka wa kufaidika kutoka kwa dola trilioni 15.7 ambazo zinatarajiwa kuchangia uchumi wa mataifa yote ifikiapo mwaka 2030.
Infusing artificial intelligence into agriculture, health, trade, manufacturing, tourism, education, among other critical sectors of the economy. With artificial intelligence estimated to contributing 15.7 trillion US dollars to the global economy by the year 2030, Kenya and Africa must have a bite of the benefit of this technology.
Imebainika kuwa zaidi ya vijana 20,000 kutoka nchini wamefaidika na utumizi wa teknolojia kujipatia kipato hata kutoka kwa mataifa ya ughaibuni.
Nearly 20,000 Kenyan youths have engaged as digital workers, contributing to enterprises across Asia, America, and Europe. The digital hubs are not only fertile innovation incubation centers, but also springboards to a knowledge-based and tech-driven sustainable economy founded on efficiency service delivery. Indeed, Kenya has identified and embraced technology. Our e-citizen platform now offers a wide range of citizen services.
Aidha, Rais Ruto amebaini kuwa kuna haja ya kudhibiti taka ya kielektroniki hasa wakati huu matumizi ya vifaa vya teknolojia yamezidi katika karne hii, huku pia sheria mwafaka za kudhibiti uhalifu mitandaoni zikipewa kipaumbele.
In an era where billions of people rely on electronic devices, most of which have a lifespan of less than 5 years, there is an urgent need for responsible production and disposal practices.
We must invest more in securing the digital ecosystem. This calls for harmonization of laws, policies and regulations to ensure stricter and prohibitive penalties against national, international and transnational cybercrimes.
Fredrick Wambua, Undugu TV.
Naam, dakika ni kumi na ngapi? 17 baada ya saa 2. Nachukua pumziko fupi katika makala haya awamu ya kwanza, japo nilikuwa nimeweza kukuuliza swali letu la leo jioni hii ni eti kwamba unafahamu kuhusu mpango huu mpya au bima hii mpya SHIF baada ya kutoka kwenye bima ya awali ya NHIF ikaja SHIF. Sasa tupo katika mpango mwingine wa SHIF, sio SHIF japo ni SHA, wanaita kama SHA. Je, unaelewa kuhusu mpango huu na bima hii mpya? Unalonga nami 0782 705 705. Niruhusu niweze kuangazia ujumbe mmoja hapa ili niweze kurejea na jumbe zinginezo. David Lomayani nimekuona kutoka upande wa Mrotot, anasema hivi: mimi sijui mambo ya SHA, maana hata ile ya NHIF ilikataa kunisaidia kabisa mpaka ikanibidi nielekee Tanzania. Ufisadi ni mwingi sana. Asante kwa ujumbe wako. Nazama naibuka na taarifa nyinginezo.
Mchanga ni dhahabu iliyofiche ikiwa utafanya kilimo bora. Wanyama ni utajiri ukiwafuga ipasavyo. Ukosefu wa ajira ukiwa donda sugu hapa nchini, baadhi ya watu wamejitosa kwenye kilimo ili kukabiliana na makali ya njaa na pia kujipatia riziki.
Napendelea kilimo ya French beans, ndio kilimo ya rahisi.
Katika makala ya Kilimo na Undugu, tunakupa siri ya kilimo bora chenye faida. Kwa mimea tukiangazia mbegu, hatua za upanzi, mahitaji ya mimea, changamoto, soko na faida iliyoko.
Bila maji huwezi lima cabbage.
Kwa ufugaji tunaangazia ndege, wadudu na wanyama tofauti, tukikuelezea mbinu tofauti za ufugaji, changamoto, utunzaji na faida iliyoko. Makala haya pia yanakupa fursa ya kufahamu mambo zaidi yanayohusiana na kilimo. Ungana nasi kila siku ya Jumatano kwenye makala ya Kilimo na Undugu katika Undugu Leo saa 12 jioni na katika Undugu Matukio saa 2 usiku ili unufaike.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Naam, karibu tena kwenye awamu ya pili. Unaojiunga nasi sasa hivi, makala hewani ni Undugu Matukio na una mwanya wa kulonga nasi 0782 705 705. Je, unaelewa kuhusu bima hii mpya ya afya ya SHA? Mwanzo ilikuwa NHIF, ikaja SHIF, alafu sasa imekuja SHA. Je, unaielewa? Nitakuwa nasoma jumbe zako, kwa hivyo fanya kazi ya kutuma ujumbe. Sasa nikupashe mengine. Wahadhiri wa vyuo vikuu wanashikilia kuwa mgomo wao utaendelea hadi pale watakapoafikiana na serikali kuhusu utekelezwaji wa mkataba wa maelewano. Wakizungumza baada ya mkutano kati ya waziri wa leba Daktari Alfred Mutua, viongozi hao pamoja na wale wa wafanyikazi wa vyuo vikuu wameafikiana kuteuliwa kwa kamati maalum itakayoratibu mikakati ya kurejea kazini. Mgomo wa wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu umeingia siku ya 8.
That as a team, we have agreed that there is urgent need to have a committee, an interministerial committee, that will be able to sit down with us, to be able to look at what is possible in the short term that can be able to enable work in the universities to resume.
But dons throughout the country, you know the motto of this strike: strike until we strike a deal. Once we strike a deal, I will tell you when to resume duty.
We have not really pinpointed out 1, 2, 3 that needs to be done. But what we've agreed is this. We have formed an interministerial negotiating committee that will be led by my Ministry of Labor. This team to sit down from tomorrow morning here in my offices from 9 o'clock. And they will sit here and I will lock the door and lock them in here until they find a solution.
Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti amelalamikia kucheleweshwa kwa pesa za mgao wa kaunti ambazo anasema zimeathiri pakubwa shughuli za maendeleo na ulipaji mishahara kwa wafanyikazi wa serikali yake. Gavana Ndeti anasema hali si hali na kuitaka serikali ya kitaifa kufanya hima, kwani huenda huduma zaidi zikaathirika kutokana na uhaba wa pesa. Amezungumza hayo katika hafla ya mazishi katika kaunti hiyo ya Machakos, kama anavyoarifu James Mwangi.
Kufuatia kucheleweshwa kwa mgao wa serikali za kaunti kutoka serikali kuu, gavana wa kaunti ya Machakos ameonyesha kughadhabishwa na hatua hii, akisema jambo hili linalemaza utendakazi wa serikali za kaunti.
Zimefika ndio raia iwache kuumia kwa sababu maisha yamekuwa ngumu. Tukifanya projects huku mashinani, wale wanafanya kazi ya mashinani ni raia. Kwa hivyo waangalie pesa zifike ndio watu wetu waweze kusaidika.
Akizungumza alipohudhuria hafla ya mazishi ya dadake mwimbaji Jackson Mutinda almaarufu Masekete, Gavana Ndeti alisema serikali yake imelazimika kutafuta njia mbadala kuendeleza shughuli zake.
Na nimekwina kwa une moto tekela kana tumete.
Gavana Ndeti aliapa kusimama na familia na kuwatafutia haki baada ya kubainika kuwa marehemu aliaga dunia baada ya madaktari kutomakinika walipokuwa wakimfanyia upasuaji alipokuwa akijifungua.
I'm not joking about it. We must get justice. I'll stand by you. You come, we discuss, we move on, get a lawyer and let us get justice.
Kwa familia ya Masekete, kwa mama, tunasema pole, pole sana kutoka kwangu na familia yetu. Najua sio kitu rahisi na kitu ndogo kupoteza sister na daughter. Na vile mama amesema, hata mimi niko hapo ndani. Sawa Masekete? Hata mimi niko hapo ndani, nita support, nitahakikisha justice ya Betty itapatikana.
James Mwangi, Undugu TV.
Asante Mwangi. Nasalia katika kaunti ya Machakos na wapata shirika la Manee Kenya kwa ushirikiano na Wizara ya Afya kaunti ya Machakos, Nguluni Level 3 Trust for Indigenous Culture and Health TIKA wametembelea katika soko la Kalie eneo la Nguluni kaunti ya Machakos kutoa huduma bila malipo ya kuwapima na kuwahamasisha wakazi wa eneo hilo kuhusu ugonjwa wa kisukari na shinikizo la damu. Kulingana na Dorcas Musyoka wa shirika la Manee Kenya, lengo kuu la ushirikiano huu ni kuhakikisha wanaimarisha afya bora katika jamii na kuhakikisha wanawapa hamasisho kuhusu jinsi ya kujikinga na magonjwa yanayotokea katika jamii.
Ni afueni kwa wakazi wa eneo la Kalie, eneo bunge la Matungulu, kaunti ya Machakos, baada ya kupokea huduma bila malipo za kupimwa na kuhamasishwa kuhusu afya yao, haswa kuhusu ugonjwa wa kisukari na shinikizo la damu.
Afya yetu jukumu letu.
Shirika la Manee Kenya ambalo ni la kanisa la Africa Brotherhood kwa ushirikiano na Wizara ya Afya ya Kaunti ya Machakos, Nguluni Level 3 Trust for Indigenous Culture and Health TIKA wamefanyia vipimo vya ugonjwa wa kisukari na shinikizo la damu wakazi zaidi ya 40 waliojitokeza kupata huduma hizo. Kulingana na Dorcas Musyoka wa shirika la Manee Kenya, lengo kuu la ushirikiano huo ni kuhakikisha wanaihamasisha jamii jinsi ya kujikinga kutokana na magonjwa yanayoibuka kupitia kufanyiwa vipimo vya mara kwa mara, kupata lishe bora na kuepuka baadhi ya mambo yanayochangia magonjwa hayo.
Our target was to reach community members with health education, basically around lifestyle diseases, how we can manage them with nutrition. And we will be doing the same activity for the next 6 months in Matungulu sub-county. Yeah, our major objective is for the households, I mean for the community to live health lifestyles.
Mratibu wa magonjwa yasiyoambukizanwa eneo bunge la Matungulu John Munyoki alisema kuwa magonjwa ya kisukari, shinikizo la damu, moyo na saratani ni baadhi ya magonjwa yanayowakatizia maisha wakaazi bila kujua, kwani wanapaswa kufanyiwa vipimo kujua hali yao ya afya.
The reason why we have decided to come this area because we know that the NCD, that's diabetes and hypertension, is one of the most killer diseases. Today we have reached around 40 clients where we have taken their blood pressure and hypertension, which is a good number for the start.
Aidha, Anton naye aliongeza kuwa watu wanapaswa kuhamasishwa kuhusu lishe bora ili wapunguze mchipuko wa magonjwa kama hayo katika jamii kama njia moja ya kujikinga.
This approach is very appropriate for communities because it's the community itself identifying their own problem and coming up with their own solutions to solve those problems within their communities. And now, for instance, on this program, community is being taught or empowered on how they can take care of their health.
Virginia Mweu, naibu chifu eneo hilo, aliipongeza serikali ya kaunti ya Machakos kwa ushirikiano huo kufikisha huduma kama hizo kwa wakaazi, akisema kuwa jamii itazidi kuelimika zaidi kuhusu magonjwa yasiyoambukizanwa na jinsi ya kudhibiti iwapo mtu amepatikana na magonjwa hayo.
I want to applaud the government for taking charge of this event today and their partners. I'm happy they brought this training to my people, the community that I serve, and the community is really overwhelmed.
Hata hivyo, wahamasishaji wa afya kutoka eneo hilo walipongezwa kwa juhudi wanazoweka za kuwatembelea wakaazi katika boma zao na kutumia vifaa walizofadhiliwa nazo na serikali kuwahudumia na kuwaelekeza zaidi kupata matibabu kwenye hospitali.
I would like also to thank the community health promoters because they have done a mobilization to achieve the set goals for the activities we had today. They have done a good job.
Ushirikiano huu utachukua kipindi cha miezi 6 huku wito ukitolewa pia kwa wakaazi kujitokeza kwa wingi kupata mafunzo na pia kufanyiwa vipimo.
Hii ni activity ambayo hailipishi chochote, watu wanapata information for free. Yeah, so tunawahimiza wananchi wakisikia jambo hili liko kwa community wajitokeze kwa wingi wapate kujua hali yao ya kiafya.
Siku ingine mafunzo ya namna hii wakitangaziwa kwamba inakuja kwa area yao, wajitokeze pia kwa wingi, wasome wakiwa wengi.
Mauta pio tupunguse.
Caro Christopher, Undugu TV.
Na funga kazi na haya, ukosefu wa ajira unapoendelea kuwa donda sugu miongoni mwa Wakenya na hasa vijana wengi wao wameweza kujitosa katika kilimo kama njia ya kujiimarisha kiuchumi. Shadrack Chalo Dunda kutoka eneo la Mbooni amekuwa mkulima wa kabeji kwa muda mrefu. Anatuelezea hatua za upanzi wa kabeji na jinsi ulivyobadili hali yake ya kiuchumi.
Kutokana na kuimarika kwa soko la mboga humu nchini, wengi wakulima sasa wanajitosa katika kilimo hiki kama njia ya kujikimu kimaisha. Katika eneo la Mbooni tunampata Shadrack Chalondunda ambaye amekuwa mkulima wa kabeji kwa muda, akisema ili mkulima apate zao bora lazima achague aina ya mbegu inayoambatana na hali ya hewa eneo anayopanda.
Kwanza unaenda unanunua mbegu, na ile mbegu inapanyanga mzuri tunaitanga Baraka F1. Baraka F1 sasa baada ya kuinunua unakuja unatengeneza bed, unaweka mistari kidogo iko na width ya iko na space ya inchi 1 laini kutoka ile kwenda ile ingine. Sasa unaweka ile mbegu yako ukihakikisha mbegu zenyewe unasimwanga aba zikiwa asishikamani. Baada ya siku kulingana na 3 itakuwa imesha kuota.
Miche ya kabeji huchipuka siku 3 baada ya kupanda, mkulima akihimizwa kunyunyizia dawa maalum ili kukabiliana na wadudu wanaovamia miche ya kabeji. Baada ya siku 31 miche ya kabeji huwa tayari kwa upanzi. Shadrack Chalondunda anatuelezea hatua za kutayarisha shamba ili kupanda kabeji.
Ni sharti uchimbe mzuri shamba yako na uhakikishe hiyo shamba haina erosion. Baada ya kuitengeneza sasa, unaenda kuweka ile mitaro ya kupanda zile cabbage zako ifikiapo zimefikia ile siku 31. Kutengeneza hizo mistari unaziweka kwa kipimo katika mstari kwenda nyingine, ni sharti uweke kipimo ya 60 centimeters.
Mimea kabeji huvamiwa na wadudu na kuathirika na baadhi ya magonjwa kama vile early blight. Mkulima anahimizwa kuweka mimea yake mbolea na kupalilia shamba lake na kuhakikisha halina magugu ili kupunguza visa vya magonjwa.
Hakuna cha kuachia magugu imee. Shauri ukiacha magugu imee italeta magonjwa, na halafu ile mbolea yako umeweka pale chini itakuwa inakuliwa na hiyo magugu imemea. Kuna kuanga na ile tunaita early blight, na hiyo early blight kuna madawa ya kuweka shauri hiyo ni ugonjwa inaletwa na hali ya anga na kulingana na vile anga ilivyo. Changanya dawa ya early blight na unachanganya dawa ya insecticide, unaongezea kuchanganya ile fertilizer ya foliar ndio uitengenezee hali ya kukua na iwe na breathe mzuri, ikue mzuri ikiwa haipambani na hiyo magugu.
Baada ya kuipanda shambani, kabeji huchukua muda miezi 3 ili mkulima aweze kuivuna. Mkulima huyu anasema soko la kabeji limeimarika ambapo huweza akauza kabeji moja kati ya shilingi 50 kufikia shilingi 100, akiuza zao lake kwenye mashule na pia kuzipeleka sokoni.
Cabbage inakaanga kwa shamba kutokea siku umepanda, umefanya transplant kutoka kwa nursery, inachukuanga muda wa miezi 3. Hii ukulima ni ukulima inaletanga pesa na ni kitu inatumika na binadamu siku nenda nyingine, asubuhi, mchana na usiku.
Chalondunda anatoa wito kwa serikali kupunguza gharama ya pembejeo za kilimo, kwani mkulima hupata gharama juu anapolima.
Ile wito tunaweza elezea serikali tusaidie, ni tusaidie tupate ile njia ya kuwa na hizo inputs, ndio ile ujuzi tulio nayo na ile manufaa ya ujenzi tusiende tukaanguke shauri hatuna inputs.
Kabeji ni miongoni mwa mboga muhimu kwa wengi wa Wakenya. Majani yake pia hutumika kama chakula cha mbuzi, ng'ombe na kuku.
Unaweza kuzitumia ukikatakata, unaweza lisha kuku nazo. Bakishilia lingine yenyewe ikiishi ikibakia, hata unaweza lisha mbuzi, ng'ombe.
Isaac Musyoka, makala ya Kilimo na Undugu.
Hapo ndio nafungia kazi katika makala haya yetu ya Undugu Matukio, lakini kwa ajili ya muda tumeweza kusonga sana. Zablon Macharia, mimi itabidi nipeleke darasani ili niweze kubainisha tofauti iliyoko baina ya NHIF na SHA. Mimi ni Wycliffe Ongeri kutoka upande wa Athi River. Asante sana kwa muda wako. Nimekuwa wako Zablon Macharia. Kwa heri.